Kaka, uko poa?
Mimi niko poa.
Kama ninavyokuona.
Fresh, umetoka Ushuani umekuja huku Uswahilini eh?
Au sio? Ah, tajiri.
Ah, bosi wewe.
So matajiri hawanaga nywele.
Mimi nasikia kwako.
Bwana, jana kuna kikao kizito bwana kimefanyika. Serikali, TFF, Bodi ya Ligi, Young Africans na Simba. Kile kikao kwanza, Mangungu nadhani ulimsikia alichokisema. Then tukamsikia na engineer, tukamsikia na Arafati Haji. Mimi ngoja nianze kwanza na kauli ya Arafati Haji kwa sababu hawa ndo walisemaga maji yaliyotuama inabidi uyaogope, yana kina kirefu. Lakini kauli yake ya kwanza alivyotoka jana Arafati Haji alipokuwa anazungumza na media alisema baada ya dhiki faraja, kila ni au kwa kauli nyingine kila penye uzito na wepesi upo. Kwa tukio hili baada ya kikao kutoka kuzungumza hicho, Arafati Haji alimaanisha nini?
Mimi nataka msemo wake nimwachie mwenyewe. Lakini mimi naamini bado issue ni ngumu kwa pande zote. Ya maana Simba naamini katika msimamo wake, Yanga wanaamini katika msimamo wao. Kwa hiyo sasa hapa wenye mamlaka ndo wataamua nani yuko sahihi. Unajua hizi timu zinakuwa zinajiamini hivi kwa sababu zinajua zina watu wengi wapo nyuma yao ambao wanawapa support kubwa. Umeona? Ndio maana kuna siku umefanya mazungumzo na mimi hapa nikakwambia wanaosababisha TFF ama bodi ya ligi wapindishe haya mambo.
Ndio.
Hata so TFF wenyewe hapana. Kuna watu wapo nyuma, kuanzia wabunge, viongozi hao wa serikali wanachangia, umeona?
Kuna baadhi. Ndio.
Na ndio maana hata serikali wenyewe wamegundua. Wameamua nao kuingia sasa kwenye hii issue.
Kama alivyosema Mkutu.
Na huu inatengenezwa vipi? Inawezekana labda mfano ukisikia, si unakumbuka Manara alifungiwa? Ulikuwa unasikia bungeni walikuwa wanaongea nini wale wabunge? Hizi timu zikienda, bwana tunaomba, tunamwombea msamaha Manara afunguliwe. Wao kama nani? Hivi unaweza ukasikia labda mfano Afrika Kusini mtu amefungiwa au Misri. Ama pale Misri sasa hizi si Al Ahly wamenyang'anywa pointi 3, msimu uliopita Zamalek walinyang'anywa pointi 3. Ushawahi kusikia kuna mbunge gani alisimama akasema bwana naomba Zamalek hii mechi ipigwe tena, bwana sijui kwa ustawi wa mpira wetu?
Kupo kimya.
Wamekaa kimya. Kwa sababu wanajua nini? Soka lina muhimili wake. Lakini Tanzania mtu anaweza kuwa shabiki wa Simba, ikitokea Simba kuna kitu kinaonekana yani wanaenda kupigwa kabanibani hivi, utawasikia wanaanza kuongea bungeni, oh sijui na nini, sijui na nini. Ile ndio inasababisha tunafika huku. Kwa hata wa viongozi wanakuwa wanashindwa kufuata zile kanuni. Ikifika kwenye Simba na Yanga mtu anachungulia, da, niamue hivi issue. Nitapigiwa simu na kiongozi fulani wa nchi, umeona? Labda mashabiki wataniataki, tunafika hapa. Mimi naamini wale wangekuwa wanakaa kimya, hawazungumzi chochote na ule ushabiki wao wanauweka pembeni, haya mambo yasingekuwepo. Mashabiki wangefuata sheria tu hawa.
Kwa hivyo hili sekeseke lote, issue kubwa haiko kwa bodi ya ligi wala TFF.
Yaani issue kubwa sio bodi ya ligi wala ni mashabiki. Mashabiki, nikizungumzia mashabiki najumlisha yani namaanisha viongozi wa nchi yetu, wanasiasa na yani wafanya biashara wenyewe, yani kila mtu hata bosi wako pale, yani watu wote, watu wenye nguvu nguvu hawa wenye uwezo wa kupata namba ya kiongozi wa TFF wakampigia simu, bwana unakumbuka hivi na hivi akasikiliza.
Wakubwa wakubwa wale ambao wana nguvu. Wenye nguvu nguvu wale. Na akasikiliza.
Yes, hao ndo wanasababisha. Kwa hiyo yani mwisho wa siku unapofika issue ya Simba na Yanga, mzani unakuwa umebalance hivyo, nayumba huku na yumba huku. Lakini mimi nikwambie, wazembe ni hizi klabu nyingine.
Hizi ambazo klabu wanataka level za kati.
Kama Biashara United inanyang'anywa pointi 15, kama Mtibwa ya vijana inashindwa kufika kwenye kituo tena inachelewa tu inanyang'anywa pointi 15. JKT Tanzania wanatumia ubabe kuhamishwa, wanahamishwa uwanja kibabe, umeona, na wananyang'anywa pointi 5.
Ndio.
Kwa nini Simba na Yanga isitokee? Ile mechi ingekuwa kwa upande wa JKT labda wamefanya hivyo, wanacheza na Singida tu, mwamuzi kitambo.
Yaani sasa ingekuwa tuzungumzi tena hivi vitu.
Tuzungumzi chochote, ingekuwa kitu cha sahau. Sasa kwa nini inashindikana? Sasa hizi klabu ilibidi kwa umoja wao, zipo 14 ukitoa Simba na Yanga.
Yes.
Zikigoma kucheza ligi, ziwachie ligi Simba na Yanga. Kwamba bana, nyinyi Simba na Yanga, si ndio nyinyi hii ligi ya kwenu? Si ligi ya kwenu hii? Chezeni wenyewe nyinyi na Simba na Yanga. Ina maana Simba na Yanga kuanzia mwezi wa 8 wacheze wenyewe mpaka mwisho wa msimu. Tuone itakuwa ligi. Umeona? Hizi klabu zingeweka msimamo.
Msimamo hawana kwa.
Hizi klabu ndogo msimamo hawana. Wangekuwa yani wamekaa kimya, lakini hii issue inawahusu, ile kanuni inapotungwa wanakuwepo.
Lakini nadhani shida kubwa hata kwenye vilabu vidogo hivi wako viongozi mule wa Yanga na Simba.
Ndio nilikuwa nakuja huko kwa hizi klabu kwenye ligi hazipo kushindana, ila zimekuwa matawi ya hizo timu.
Kwa mwisho wa siku watu ukienda kwenye hizi klabu unakuta kuna Simba, kuna Yanga. Ni tofauti na kwa wenzetu. Ukienda TS Galaxy Afrika Kusini unakuta kuna mashabiki, yani ile wameamua kuweka nguvu.
Wenyewe yani wanajitegemea.
Hata kama wanashabikia Orlando ama Mamelodi, kuna ile professional wanaifuata, anajua kabisa cha kwanza mafanikio yetu. Where ukitoka hapo ukienda Misri unajua kabisa Al Masry wapo wamekaa kimya, lakini kwa nini wasingesimama bana? Tuna mfano hapa, kuna timu fulani 2021 yani lilipigwa pigwa kapuni, mechi karudiwa. Na saizi hivyo.
Inatokea tena.
Kwa nini hawa?
Hawafuati kanuni.
Kwa nini hawa hawafuati kanuni? Na maana wapo juu ya kanuni. Sasa hayo maisha wameyatengeneza, hizi klabu zimetengeneza zenyewe kutokana na ushabiki wao nao ndani ya Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku wenye mamlaka wanatuangusha. Huu mpira mzuri ambao unauona Tanzania, haya matukio yanayotokea. Kwanza Tanzania tutasikia bana kelele, bana timu fulani inauza inanunua mechi, sio nini. Hayavutii nakwambia. Mpira wa Tanzania utadrop, itafika wakati tutarudi kuuzungumzia mpira wa Ulaya tena. Yeah. Unajua ku maintain kwa muda mrefu, unaona ligi kama ya Afrika Kusini miaka yote tangu miaka 96 hadi leo ipo hivi.
Unakosa soko.
Yaani ipo juu. Morocco, Misri, yani miaka inavyozidi kwenda wanakuwa wale.
Unakuwa.
Ehe, hata sisi tumeshapata hiyo nafasi ya kukua na tumekuwa kwa kasi. Sasa inabidi tukae hapa juu. Leo hii unaona Simba na Yanga kufungwa kwao ni ajabu, lakini leo ukienda Mamelodi Afrika Kusini ishapigwa sijui mechi 2 3 kwenye ligi, ameshatoa sare mechi 4 ngapi?
Kawaida ligi inaendelea.
Ligi inaendelea. Misri tukiangalia Al Ahly unakuta amefungwa mechi 2 naye au 3, ana misale kibao. Ligi inaendelea. Wydad huko nafasi ya pili upo sio ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Ni timu kubwa ile story, yani hamna maisha. Lakini kwetu Simba na Yanga mimi nakwambia wakitokea kumaliza nafasi ya 3 ya 4 hadi bunge, yani hadi bungeni mdahalo utakuwepo.
Fujo. Sawa bana, pia jana tuliona mashabiki wa Young Africans. Wa Simba hatukuwaona pale nje ya Benjamin Mkapa. Wao wa Young Africans wameshikilia pale pale, hatuchezi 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 kama hashtag yao ilivyo.
Mimi kwangu ule ni utovu wa nidhamu.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga
Sasa mimi si wanawaamini viongozi wao. Viongozi wao wameitwa na waziri, ameenda kuwasikiliza mna tatizo gani? Sasa nyinyi mnaenda kufanya nini? Kwani wa viongozi hawatoshi kumwambia waziri? Mnaenda kufanya nini? Yaani mimi kwangu ile ni sinema kama zile alizosema wale Skalia wanaendelea kuzitengeneza.
wanatoa episodi zingine, yani zile zinazo.
Wanaendelea, yani mimi nikiona kitu ni kitu cha ajabu, wangetulia nyumbani wakiona sasa yale maamuzi yametoka sio. Hayavutii, ndo wangeandamana sasa. Yani hapo wajiite wakusanyane wote kama vile wanavyoendelea kushangilia ubingwa, waandamane sasa tuwaone. Lakini kwenye issue kama hii mimi naamini wana vigrupu vyao vya WhatsApp vile bana. Sasa na nyinyi si Cawabe mna grupu lenu. Na bosi pale yupo.
Mawasiliano huko bana, kuna hiki na hiki.
Basi mnatumia na message bana. Kesho tutaenda kwa Mwayombo wapi? Kimara ndani ndani huko. Anakwambia bana poa bana, tutaenda wote. Sasa ndo maisha hayo. Sasa nao wale bana kesho viongozi wetu wataenda sehemu fulani bana, na sisi kuna mtu anaambia na nyinyi nendeni basi mkatini. Ule ni utoto, ni sinema tunaendelea kuzitengeneza. Mimi kwangu ni kitu ambacho hakinipendeza kwa sababu viongozi wao si wapo pale, wameenda kuongea kule ndani. Naamini wale ndo wanatosha tu kuwawakilisha, si wamewachagua wenyewe. Ule ni msimamo, wameshasema msimamo wa klabu, tumeshasikia wamesema hawachezi.
Kwa nini mmeenda pale?
Kwani waendelee kuenda, yani kuendelea kwa haina faida yoyote.
Kwa nini wa Simba hawapo? Inaonekana nyinyi ndio mnafujo nyinyi.
Sasa Simba kwenye hizo issue wana maisha yao. Hivyo Simba ushai kuwasikia kwenye hizi itikadi nani wanakuwa na nani sana?
Naga hivi vitu.
Si hata kipindi kile unakumbuka ile 2021 baada ile Yanga kugomea ule mchezo kuondoka uwanjani. Simba si walikaa kimya. Lakini walioendelea kuongea ni nani?
Young Africans
Yanga hiyo dunia wanayo. Ni kawaida dunia nzima, kila timu, yani kila nchi kuna watu yani watu wanakaa mdomo, ni kawaida.
ina timu ambayo inakaa mdomo.
Hayo maisha yametengenezwa dunia nzima, tunajua ipo hivyo.